Kama kawaida, twende sambamba. Basi tunaanzia hapa.
수고하셨습니다.
Baada ya kupata taarifa zote alishukuru. Wakati anaondoka, jamaa alimuita jina lake la zamani.
서형사님.
Captain Seon.
아닙니다. 서하은 형사님.
Ni muda mrefu sijakuona, lakini nakumbuka kwamba ni ofisa Seo. Jamaa alishtuka, mtu amewezaje kujua mambo yote haya? Kumbuka jamani, bingwa huyu. Wanamuita Gamna Yong.
늦었습니다.
Anasema ni muda mrefu tukuonana, hivyo leo nimeona at least nikuambie asante. Ulishie kunisaidia miaka miwili iliyopita. Tunakuja sasa kwa binti, ile barua imemchanganya zaidi. Anataka kujua ni nani ambaye amemwandikia barua na mambo mazito. Alifuata yule askari ambaye alimletea. Samahani, hivi unamkumbuka ni nani alikupatia ujumbe uniletee?
모르겠는데.
Binti asema sikumbuki. Huwezi kumkumbuka mtu alikupatia ujumbe uniletee?
네.
Anasema kweli sikumbuki. Ujumbe ni mzito.
같이 읽다 생각했었는데
Sasa huku jamaa anasema ulifikiri kwamba sitakufahamu? Kakaa kimya kipindi chote.
내가.
Bwana, kama ni kweli hata hivyo na kumbukumbu nzuri sana wewe.
근데 아무리 생각해도 한 가지
Anasema ni kitu ambacho siwezi kuamini katika maisha yangu.
죽을
Watu wengine wanafikiri kwamba umekufa, kumbe uko hai tena kwa jina lingine.
불사신은 아닐 테고.
Wewe so imoto kweli wewe?
재밌는
Sio mtu ambaye anaishi milele. Kamba sikiliza, utakuwa tu umeelewa tofauti. Labda nikikupa hadithi utaelewa zaidi. Anasema hapo zamani ulizaliwa mapacha wawili.
어느 날
Lakini mmoja alidhaniwa kwamba amekufa kwa ajali ya gari utotoni, lakini kumbe siku aliliishi. Baadaye yule mtu alikuja kuwa askari, sio?
하늘의 별이 됐대요.
Baadaye alikuja kuuawa vile vile. Sasa baada ya kufa Seo, basi watu wengi wakafikiri huyu aliyoko ndiye Seo.
동도 원이 살아 동생
Hivyo utakuwa umekosea.
절대 죽지 않는 불사조거든요.
Huyu mmoja ni Phoenix, hawezi kufa. Ndio maana niko hapa. Kwa kauli ulifanyisha na Seo umekosea.
쌍둥이 별 전설이래요.
Jamaa akakwepa tu kijanja kwamba hivyo Seo hayupo.
이란 말입니다.
Ibaki hivyo hivyo. Ni mtaalamu.
당신은
Siri siku zote wataalamu wanasema ni yako mwenyewe. Mshakuwa wawili watatu inakuwa sio siri tena, maana huwezi jua mwenzako ametoboa saa ngapi. Kwa siri ndio hiyo.
합체했거든요.
Anasema tulikuwa mapacha, jua tu hivyo. Kwa hiyo pacha anayemuita Seo kwa sasa yuko duniani. Aliyeko duniani ni mwingine anaitwa Shijioki.
형이 까?
Yon Shijioki.
서형사 죽음에 의문점이 많던데.
Sasa basi, pamoja na hayo, taarifa nilizonazo kuhusu ndugu yako waiuawa na anasadikika kuwa mtu mbaya. Sema ndio hivyo. Wewe peleleza mambo mengine nitakayo kuagiza. Kifikia hapo nitakwambia. Anasema nafahamu sana kuhusu yeye.
저지를 사람이 아니라는.
Ninamjua ni askari mwema ambaye hakuweza kutenda jambo lolote wala asingetenda jambo lolote hata angelikuwa hai. Ni mtu mzuri. Kama kifo chake kitakuwa kimesababishwa. Anatilia mkazo mzee mzima Gangnam. Mr. Gamnam Yong. Basi mtaalam alimwacha akaondoka, ni mtu ambaye amekuwa akimpa kazi.
시작한 출발.
Binti anazidi kufuatilia. Alichoambiwa kwenye mesi kwenye ile barua kwamba ukitaka kufanya jambo lianze mwanzo, usianzie katikati. Sasa najiuliza mwanzo upi? Hii kesi ina maana na mwanzo wake. Alikuwa anafuatilia habari ya kifo cha Seuni. Sasa akitaka kujua mambo kwa ukina zaidi, aanze mwanzo.
혹시 이거
Lakini pengine limemuumiza kichwa ile jambo, akaja kituo cha polisi, akajua labda askari ndo anamchezea kama mpuzi mkubwa wewe.
뭐예요?
Kwa nini unaniandikia barua kijinga namna hii?
애들
Au unafikiri kwa kuandika maandishi kama ndo utanikatisha tamaa, unanichezea game la kitoto?
무슨 소리?
Kama unaongea nini wewe? Akajua ni Bonju kamfanyia hivyo. Wewe mpuzi unaniandikia barua kijinga hii.
요!
Kama unapiga kelele kituo cha polisi, binti jamaa akaanza check. Akasoma ile barua na yale maneno yakampa mshtuko pia naye pia. Ala.
누가 보낸 겁니까?
Nani kakutumia hii?
아니
Ngamba usijali, kama hujui basi vunga hivyo hivyo. Tuambie nani kakutumia, kwa sababu na sisi tunamtafuta mtu kama huyo. Akaambia sijui, mimi mwenyewe nimetumia, ndio maana nakuuliza hapo, niambie kama ni wewe ndio umeandika ula, kama sio basi usisahau.
혹시
Jamaa anasema hata hivyo mtu kama huyo inaonekana alishafanya kitu kimoja pale hospitali kwa afande wanamuita Gido.
출발점이 뭘 의미하는 것 같아요?
Huyu ni mtu asiyejulikana, amekuwa akitumia watu ujumbe, ndo alituma tena tape pale kituo cha polisi. Yaani kuna vitu vingi vingi tu ambavyo amevifanya. Sasa hii kampa shida kidogo bwana mkubwa Bonju. Lakini kumbe kazi anayofanya mtaalamu huyu, anafanya kwa siri tena kiprofessional sana, kitaalamu mno. Basi hata hivyo, haya yalikuwa ni majira mengine. Alikuwa na appointment hapa, alitakiwa kukutana na mheshimiwa Tai Jiung.
Mzee mzima mwanasiasa kwa mbali alimuona amekaa mahali amevunga na msubiria. Kampa mkono kwa mbali, ishara kumpa hai. Basi jamaa akapiga hatua chache kusogea pale. Anapiga kazi yake kitaalam, yani kitaalam zaidi.
일찍 나오셨습니다.
Ah, ulikuwa hapa muda mrefu? Anasema ndio. Ah, karibu sana, karibu sana kijana. Maongezi mawili matatu ni mwanasiasa.
야?
Anasema umekuwa busy hata muda wa kutana mimi una.
죄송합니다.
Anasema ndio, utanisamea kuna mambo kadhaa kikazi imekuwa kinibana mno. Binti yuko anazidi kumisha kichwa, aanzie wapi? Kama nataka kujua mambo nianzie mwanzo. Mwanzo ni upi? Mwanzo wa hii kesi ni upi? Eh? Anaumiza kichwa, unajua jambo kiliumizia kichwa lazima upate majibu yake.
솔직히
Hakuna jambo rahisi. Anasema bwana, nimesikia furaha sana kusikia kwamba kumbe ulikuwa kumwoa binti yangu Ganju kwa sababu yangu.
강주하고
Nimesikia kwamba ulitaka kumwoa Ganju binti yangu kwa sababu yangu. Sanguku alinieleza hili jambo.
뭐랄까 일종의 배신감이라고 하면 좀 과하고
Nikashangaa sana, lakini hii ikanifanya nizidi kukupenda zaidi.
애답지 않다는 생각이 들어.
늦었다면 죄송합니다.
Anasema naomba uniwie radhi kwa hilo.
것 같습니다.
Nafikiri tutakuwa umenielewa vibaya.
의원님은 제 아버지와
Nilichokuwa namaanisha ni kwamba mahusiano kati yako na babangu nilishangaa yatawezaje kuleta kutupa nafasi sisi ya kuoana. Kwa pia hata nilipokuwa namuoa binti yako nilikuwa namuoa kwa sababu ya mahusiano kati yako na babangu, ule urafiki. Sasa sijajua maoni yako, pia na binti yako alikuwa na maoni yake. Mzee anasema na mimi sina shida.
쉽게 파원
Ila tu kuna sababu za msingi pia zilinipelekea mimi kutaka wewe umuoe binti yangu.
의원님이 더 잘 아시잖아요.
Anasema unamjua binti yako, lakini anasema ndio.
고집이 좀 세긴 하지.
Ni kama mimi namjua.
님을 닮아서
Ni binti mwenye mambo mengi sana.
헌데 걱정은 됩니다.
Ila mahusiano yetu kikazi hatavunjika, bado tutaendelea hivyo hivyo, ingawa mahusiano kimapenzi hakuna. Mzee anasema ni kweli, ila nilihitaji mtu kumwamini sana.
배짱이 있는 아이야.
그래서
Naye nilikuwa nikimwamini sana. Sasa kamba nini unachoogopa?
게 될지도 모르니까요.
전쟁에서 이기려면 그 정도 부상은 각오해야지.
Anasema ni vita vilivyoko mbele. Ikabidi yake mambo hadharani kabisa kwamba bwana, anyway.
강주에 대한 자네 생각이 변함없다면 좀 더 인내심을 갖고
Nilichokuwa nategemea kama haya mambo yangeenda vizuri, kuna vitu nilikuwa nahitaji msaada katika dunia ya siasa.
정치를
Ndugu yangu, nahitaji pesa na rafiki mwenye nguvu. Na wewe ni kijana mdogo, najua tungeweka urafiki mimi na wewe ukanisaidia supporting katika masuala ya kampeni, ingekuwa vyema. Nasema
방법을 고민 중에.
sijali, bado ninafikiria jinsi ambavyo nitakupa support katika swala la kisiasa. Haijalishi kwamba binti yako sitamuoa, tubaki kwenye dili kama hiyo. So tutumie ujanja ujanja hapa. Mambo akawa ameikana wazi. Sasa baba wako Bonjio anaumiza kichwa, jambo lenyewe linamuumiza kichwa. Nani katuma barua? Nani katuma akalipa pesa hospitali bwana Gido mwaka mzima?
알고 있는 사람인 건 분명한
Basi anasema inawezekana mtu huyu anafahamu undani kuhusu kifo cha Seuni.
평상
Tunajua hata bili ya hospitali ililipwa. Akatumia jina la Gang Yongdong.
병원에 좀 다녀올게.
Twende hospitali. Tutamjua tu kabla hajatoka mara simu.
여보세요?
Hello?
김수철 형사님이십니까?
Sanchol. Unamuita Bonju Sanchol.
무릉건설의 유신혁이라고 합니다.
Mimi Shiyonki naongea. Mimi Shijiok. Nataka tukutane muda fulani tuweze kuongelea kuhusu habari ya kifo cha ndugu yangu. Sasa niambie lini una nafasi na saa gani tuweze kukutana. Okay, mna shida basi, mna shida tutaonana. Kama mpata appointment kutoka kwa mtaalamu. Jamaa anawachezea tu Shijioke kwamba sasa ni jina alilotumia ni Shijioke. Anataka kukutana huyu jamaa muda atakapokuwa na nafasi. Waongelee zaidi kuhusu habari hizo. Kwa jamaa wangu kichwa inamuuma, anataka kuelekea hospitali kupata majibu kamili. Mtaalamu gezake ofisini ni muni muni tu mzee, paka wafanyakazi wanampenda bure. Hata walinzi wanashangaa, yule mwanzo alikuwa na majidai kweli yani. Kama huyu jamaa yuko wazi kweli, mara kwa mbali anamuona binti ambaye anasumbua sana moyo wake, anampenda sana mtoto wa kike. Upande wa pili sasa ni asubuhi hiyo. Unajua ule umoja wa wafanyakazi, jamaa alijaribu kuwatuliza tuliza, lakini imefika mahali ameshindwa kuelewana. Kuna vitu ambavyo sasa imeshindikana kuwarudisha kazini kwa wakati. Wakati jamaa mawazo yake yako mbali akimwazia binti na kumtazama, akasikia muuni mpuzi mkubwa wa mararamwe. Kamkamata. Mpuzi wewe, akamtupa chini boss. Ala, Vice President anapelekwa chini ya kampuni. Ngojeni kwanza. Tulieni. Amjui jamaa fresh. Kamkamata tena. Jamaa kajifanya boya.
뭐야?
Mpuzi unatufanyia nini mpuzi mkubwa? Unatufanyia nini nakuuliza?
이건 와.
Toa mikono yako hapa.
무엇이 개처먹으면서 누구 맘대로 날 이 원장 자리에서
Unatuforce kututoa ofisini kwa nguvu. Kama nimekwambia hivi, toa mkono.
이 새끼!
Acha binti angalia katembo, acha bana. Toga naye akapigwa ngumi mtoto kike. Hey! Akapewa nzito. Oh, nampiga mchumba huyu, tafuta shida. Alikula nzito. Ndo akajua kumbe ule jamani lidume.
가장 나쁜 점이 뭔지 알아?
Ndio mpuzi wewe. Wewe unafikiri wewe ndio msafi peke yako? Huyajui makosa yako, hujui dhambi zako. Wewe unaga dhambi wewe. Shika kwanza binti akasepa naye. Watu wakashangaa, akamkamata binti mkono nini? Hakukuwa na pointi ya msingi ya kumshika binti mkono. Binti mwenyewe akashangaa, bwana leo imekuwaje? Mbona amenikwida namna hii? Namna gani mambo haya? Ese. Haya, basi hata hivyo baadaye ilibidi amwachie. Aha. Akamwachia. Wakiwa kwenye lift anamuuliza vipi umeumia?
네.
Binti anasema hapana, sijaumia. Ana wasiwasi kweli yani. Kujiact mtu fulani ni ngumu kwake. Yaani jamaa anacheza movie saa zote. Yaani hapo ni kama ana act saa zote. Anakuwa na wakati mgumu sana. Hayuko katika reality yake ya kawaida. Anaiga mapigo mtu fulani. Uko safi? Anasema ndio. Binti na ile kete ambaye mwenyewe alimpataga zamani.
앞으로는
Akamwambia kuanzia leo na kuendelea, ikiwa na maana siku nyingine tena usije ukasubutu kuingilia mambo kama haya.
그런 일이 함부로.
Mapambano kama haya usisubutu kuingilia. Aise. Alimuonya tu binti hivyo. Binti angaa kwenye ofisi yake. Wako kwenye kitengo cha planning. Wana plani vitu mbalimbali. Kazi kubwa iliyoko mbele sasa hivi ni kuhusu hilo jengo ambalo wanalidesign. Itakuwa ni mji fulani, kiwanja fulani kikubwa kimetolewa na serikali. Sasa kuna jengo la kiserikali linatakiwa kujengwa pale litakalosababisha mji kubadilika. Kwa kampuni mbili zinagombania, zote ni kampuni za ujenzi, Mauran Group pamoja na J na C, ambapo J na C wameishikilia serikali kwa ukaribu sana. Kwa mara nyingi contract hizo walikuwa wakizipokea wao. Haya, tuache ile jamaa wangu ile mkono na ucheki. Naumia sana. Mapenzi si mchezo mchezo. Binti anaumiza kichwa sasa huko na kule, mara kaja paka kwa ofisa Jang, tafadhali.
서원 형사가 마지막으로 수사하던 사건이 뭐
Nataka kujua kesi ambayo Heuni alikuwa akifuatilia awali. Kapata kufumua funuo bibie. Kesi ambayo Afande Seoni alikuwa akifuatilia awali kabla hajapoteza maisha. Nataka kujua ni kesi gani, tafadhali nisaidie. Afisa Jang,
알려줄 수 있잖아요.
naomba unisaidie.
임대식.
Anasema ni kifo cha jamaa alikuwa anaitwa Denshiki.
임대식이라면 비관 자살했던 그 호텔.
Denshiki? Ule mtu si alikuwa amejiua na sadikika alijiua na ndio. Sasa tuache hilo. Binti huku ana kadi mbili. Za moja babake alimpatia. Anakumbuka saa baba alimpa kwamba ni mwandishi wa habari. Hebu kutana naye mjaribu kuongelea kuhusu habari ya Seoni. Mpigie simu. Sasa hii kadi binti anapocheki anaifananisha na kadi nyingine ambayo hapa anayo hapo. Kwamba kumbe kuna kadi ilishapewa na huyu binti. Kwa ni mara ya pili sasa binti ile siku alilala kwao alimwachia kadi.
은하 씨,
Sasa kabla hajapiga simu mara akasikia
노조위원장 난동
leo ni siku pekee watu wana celebrate.
어디까지가 사실이야? 어디?
Alafu nasikia kuna kauvumi kanaendelea eti wewe na mkuu mna mahusiano, nika wewe na vice president mna kama mahusiano fulani cha kimapenzi. Binti akamwambia upuuzi gani watu wanaongelea? Akapuuza tu kama ilivyo kawaida. Mara kuna simu kutoka Jinwoo.
오늘은 누구냐고 묻지 않아서 다행이네요.
Anasema nafurahi kusikia umeijua sauti yangu.
내가 그리로 갈게요.
Natamani ningelikutana nawe baada ya kazi.
천천히 일 끝나고 나와요.
Nitakuwa nakusubiri mahali.
그러지 마세요.
Binti ambaye usifanye hivyo.
했으면 좋겠어요.
Naomba usinipige simu mara kwa mara.
씨 마음은 은하 씨 거고 내 겁니다.
Kamba kwa nini? Siku zote huwa mimi naufuata moyo wangu unapokwenda. Moyo wangu umekutazama. Tafadhali sana. Naomba usiku wa leo usiniangushe. Kakata simu. Anataka kutana binti, anampenda ndio maana yake. Kwa anahangaika kweli. Sasa
유서도 있고.
binti alipewa ile file akawa anafuatilia kesi ya kifo cha Danshik, ndio ilipelekea Seun naye kufa.
미치겠네.
Sasa hapo anajaribu kwenda mwanzo kulingana na barua ilivyomwelekeza. Mara kuna simu inakuja pale pale.
이강주입니다.
Ile ganju unaongea? Basi ilikuwa ni simu ya binti, binti alitaka kukutana naye. Ni bibi Yuna. Yuko hotelini lakini kikazi zaidi. Yaani binti anapiga kazi, hii kazi inamuumiza kichwa mno.
안녕하세요.
Hello. Hakujua kama huyu ndiye. Ndio mimi nilikupigia muda kwamba tukutana hapa. Akawa anazidi kushangaa.
맞죠? 제가 술 취해서 무단 취침했던
Wewe ndo ulinipa msaada ile siku nilikuwa nimelewa eh? Ambaye ndio, na mimi nimeshangaa kukuta kadi yako kwa baba yangu. Namba zako za simu.
절 집에 데리고 가서 재워주신 분이 강혁, 아니,
Yaani gangu okay, hayuni. Kumbe pale ndo palikuwa nyumbani kwao, namba ndio. Ah. Okay, da.
누구 말대로 보통 인연은 아닌가 보네요. 오빠 가족을 찾으셨다는 게
Binti asema tayari nimekuja. Kwanza nataka kujua undani wa kina kuhusu hili la familia kina Seuni. Familia yao kweli.
저도 많이 놀랐어요.
Akaambiwa sio na wasiwasi. Ndio maana mimi nilishtuka mapema.
어떤 분들이세요?
Nilikuwa nataka kujua familia yao ni watu namna gani.
좋은 분들이세요. 이해심도 많으시고 따뜻하고
Anasema ni watu wazuri, watu smart, wenye upendo kila wakati, hawana shida.
아직 가족들한테는 알리지 못했네요.
Nilisita kueleza kuhusu habari ya Seuni kwa sababu hizi hazikuwa habari nzuri. Hivyo tumeona kwanza tumalize kila kitu kulingana na maelezo niliopewa, basi nitawaambia baadaye.
상심이 컸겠어요.
Nasikia mlikuwa mna ukaribu sana na Seuni kabla hajafa. Niambia ndio. Si utakuwa muumia sana bibi? Anasema ndio. Anasema ile jina la Seuni tulimpa tu kwa sababu tulikuwa tujui jina lake la kuzaliwa. Hivyo tulimpatia hilo jina. Anaitwa nani zamani? Anasema anaitwa Yu Gang-hyuk. Kumbe alikuwa kiitwa Yu Gang-hyuk.
강혁 오빠 동생한텐 얘기했어요.
Familia yake inamjua kwa jina la Yu Gang-hyuk.
거든요.
Na ana pacha wake.
강혁 오빠가 형이었고요.
Gang-hyuk ana pacha wake ambaye ndo huyu.
그러고 보니까 차도 안 시켰네. 여기요! 혹시
Samahani, kunataka kuniambia Yunshiyoki vice president wa kampuni ya Murang ndo pacha wake?
그런 건설
Ambaye ndio. Binti ndo analijua leo hilo. Mwanzo alikuwa na wasiwasi, sasa ndo analijua hili, anaanza kuamini pengine ni kweli.
기분이에요, 전부 다.
Nasema ndio hivyo, ila wao walikuwa wanajua hivyo, ila nilishakutana naye tuliongea.
우리 오빠가
Kuna neno moja ambalo kakangu alikuwa anapenda sana kulizungumza, yani Hayuni alikuwa anapenda kulizungumza.
우연의 일치는 한 번뿐이고
Anasema siku zote bahati mbaya moja husababisha matatizo makubwa mno.
적인 반복.
라고.
Kwa hiyo huwa hapendi bahati mbaya.
강혁 오빠가 그런 말을 했어요?
Namnaga bahati mbaya.
네.
Okay.
강혁 오빠에 대해서 물어볼 말이 많은데 제가
Natamani nikuulize mambo mengi kuhusu Gongyoki, lakini hata hivyo niko busy. Nitakutafuta siku nyingine unieleze vizuri kuhusu huyo Seuni. Haya, basi hata hivyo alimueleza kitu kingine.
신혁 오빠랑 같이 포장마차를 한번 갈게요. 그 남자 사회
Nitakwenda kukutana babako siku moja na Gangyoki, na Shijioki. Msikie baba atasema nini. Nafahamu mtaani kwenu pale, mtaani kwa babako kwenye ile bana ukifanya kazi. Sasa binti ndo anapata ukweli wa mambo, kumbe ule ni pacha. Ametoka pale binti amelegea hata miguu. Kumbe ule ni pacha yake. Alikuwa ajue kama walikuwa ni mapacha. Sasa ndo anajua hilo. Likapunguza kidogo hisia zake kali alizokuwa nazo awali. Lakini pamoja na yote inazidi kumpa tabu, maana alikuwa akimpenda yule mtu sana. Swala la kumsahau ni ngumu.
저 노조위원장하고 불미스러운 일이 있었다면서. 저 노조위원장하고 불미스러운 일이 있었다면서.
Sasa baadaye alikutana baba kijana bwana Joki. Baba ananiambia naona leo mlikuwa na wakati mbaya sana ule union kiongozi wa wafanyakazi. Lakini naamini sio kosa lako.
한데 좀 놀라긴 했다.
Ni matatizo huwaga yanajitokezea kwenye kazi kila mara.
소리에.
저도 놀랐습니다.
Anasema mwenyewe nilishangaa binafsi, sikujua ingelikuwa vile.
몰랐거든요.
그러고 나갔다는 비유가 맞는 것 같아.
Baba anasema amekwisha isha. Wakati mwingine kwa watu wa kawaida inakuwa ni vigumu sana kuelewa hilo.
뭘 보면은 애비란 사람이 자식에 대해서
Na ni vyema iwe hivyo kwa sababu haitakiwi watu wakujue sana wewe ukoje.
참 손목은 다 나았다면서.
Aki vipi? Maliza hiyo.
그럼 필드에 한번 같이 나가야지.
Na hata hivyo ni muda mrefu mimi hatujacheza golf. Nataka siku moja tukacheze golf. Ha?
그래, 말 나온 김에.
Vipi kuhusu weekend hii? Tukacheze golf? Maana sijacheza na wewe golf muda mrefu.
어떡하죠? 아니.
Jamaa akaambia kwa sasa hii wiki nitakuwa tayari na appointment. Ila siku nyingine. Alishtuka maana golf hajui kucheza golf, baba alichezaga na marehemu. Sasa huyu hajui kucheza golf. Sasa kwa hapa ibidi ampe baba appointment kwanza apate muda wa kujifunza hicho kitu.
나 말씀 못 들어.
Sasa binti huko wakati huo alikuwa anapokea simu, alimpigia simu.
뭔데요? 오빤 최동찬이라는 사람을 의심하고 있는 것 같.
Alimpigia simu yule mwandishi wa habari. Anasema kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anamsuspect kuhusu habari ya issue ya kakangu. Aya issue ya Suhan. Alikuwa anaitwa Dongchan. Alikuwa akimtaja mara kwa mara huyu mtu anaitwa Dongchan.
제가 듣.
Hey, Dongchan. Hey, sasa binti anamjua Dongchan ndo huyo hapa. Ni marafiki wakubwa na babake.
그래서 저희 호텔까지 어쩌니?
Ilibidi aombe appointment naye. Lakini siku hiyo hiyo kamishna alimfuata Dongchan ofisini. Muonyesha baadhi ya matukio ambayo sasa anamtishia usalama wa kazi yake. Picha zilizopigwa wakiwa pamoja. Sasa anasema ishakuwa shida. Nataka kutumia hizi picha na ndugu yangu hata najua. Sijui leo nitumia. Kazi yangu iko matatani eti.
그 쪽지입니다.
Soma hii barua.
언젠가 밝혀진다는 데 있어.
Kwamba ukweli utaanza kufumuka taratibu. Wewe tulia tu mpaka wakati mambo atakapokuwa wazi.
뭐합니다, 최 선생.
Ina maana kuna watu wanatufuatilia hatua kwa hatua. Dongchan akacheka kweli yani. Hey.
사진 몇 장 때문에 사색이 돼서 여기까지 달려오시고
Kwa umekuja ofisini kwangu kwa ajili ya hizi picha? Umeonekana kuogopa sana sio? Ananiambia angalia hizi picha huoni? Huyu chief sio mimi.
많이
Akamba sikiliza nikwambie. Una maadui wengi sana.
처리하셔야지.
Lazima uwe makini kwa hilo. Cha kwanza.
무슨 뜻으로 하는?
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
아시다시피 하고
Akaba na mimi na wewe tu marafiki tu wa kawaida, hakuna la zaidi kati yangu mimi na wewe. Anasema ndio, ni kweli sisi tu marafiki tu wa kawaida, hatuna la zaidi.
형님 같은 분이시니까
Nataka nikupe ushauri kama rafiki yako sasa.
지금 가장 시급한 문제는 나한테 다
Usio kanichafua, jambo likiharibika kaa peke yako Umia peke yako. Sawa? Umia peke yako mzee. Ndio hilo tu. Amemruka futi 7. Mzee ametoka ni pressure, najua hii itakuja kuleta shida kwenye kazi yake muda si mrefu. Na ni mrarushwa mzuri sana mzee. Dongchan kachukana mapuzi mkubwa nafuatana na ng'ombe tu hapa. Mimi nafuatiliwa siku zote napigwa paka picha hujui. Wewe macho yako yako wapi wewe? Wewe macho umefunga nini?
챙겨.
Wakati wote kuwa makini unapotembea na mimi. Paka tunafuatiliwa tunapigwa picha hujui. Sasa katio mzee ametoka pale kachoka choka, kumbe game inaendelea. Mzee mzima anamuita Namganyong. Wameshapanga kumharibia kabisa kazi jamaa huyu afande huyu kamishna. Kwa sababu anakula rushwa sana, fanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa alikuwa anapiga piga simu huko nini, kachanganyikiwa jamaa, akapishana naye kijana akampiga tu kikumbo timu. Kuna kitu alimwekea kwenye mfuko. Oh, samani baba, samani sana mzee. Akamwambia mpuzi ni uoni mbele wewe. Uoni? Sorry, sorry mzee. Sorry sana, samani sana. Hajajua babaye kuna kitu kimewekwa kwenye mfuko wake. Utajua kazi yake baadaye. Kwa tu mtaalamu sasa. Ndio mtandika Simba namba 42 huyo. Achekesha kopeshi mzee wa kesh kesh. Anatengeneza game lake taratibu na haraka. Akamwambia kazi nzuri umefanya kijana, kazi nzuri. Sasa kile ambacho kamishna anakwenda kukifanya watakielewa na kukisikia.
센터 시공사 선정 날에 맞춰 준비는 다 끝나.
Sasa huko wanasema komite final imefikia maamuzi ya mwisho. Ili project ambayo walikuwa wamepewa kazi kampuni mbili kwa muda mrefu imeshafikia maamuzi ya mwisho.
됐어, 그럼.
Basi kazi nzuri.
그 일 정리되는 대로
Najua kabisa kwamba kuhusu habari yao maendeleo mambo yataenda safi.
들어야 된다는 거.
Sitaki kuingia kwa sababu ulishakabidhiwa project kutoka mwanzo, najua utafanya vizuri.
드릴 말씀이 있습니다.
Ila kuna kitu baba anataka nikwambie. Baba akamwambia nini? Sanguko na binti na kijana wake kuhusu habari ya Dongchan.
그 사람
Dongchan ni mtu mwenye sifa mbaya.
아버지가
Atakuharibia sifa.
대모
Kamba mpuzi nini wewe? Wewe ni mjinga eh?
애비 뒷조사를 하고 다녀?
Kaona nifuatiliaga nyuma mimi kila nakokwenda.
뭐 짓거리야?
Wewe ni nani unifuatilie nyuma? Kamba pana baba, umenielewa vibaya. Ila no. Toka!
어디서 감히 애비.
Wewe mpumbavu mkubwa wewe.
분명히 말하지만 다시 한번 이런 일.
Ukirudia tena kuuliza swali la kipuzi kama sitakusamehe. Mjinga wewe.
죄송합니다.
Kababa nisamehe. Toka! Toka! Mzee hataki mazoea, hataki vijana wamfundishe maisha. Kijana alikuwa anamuonya sifa tena Donchan ana sifa mbaya. Anatoka akampiga neno lione liko kama mama yake. Ache hii neno ikamuuma. Hata mzee anapokea simu, ndio halo.
학교 시간 맞춰 가려면
Ni mke wake anampigia simu.
당신 처제 연주회인데 어떻게 혼자 가요?
Sasa inakuwaje mambo yako unafanya peke yako?
뭐 기분 나쁜 일이 있었어요?
Kuna shida?
알았어요.
Okay. Kama uko hapo nakuja hapo. Sawa. Sasa kijana ametoka na uchungu. Kwa nini baba amtamkie neno zito huko kama mama yako? Ikamfanya akumbuke mbali kidogo. Mama yake hakufaga, bali mama alifukuzwa na baba. Na ile siku mama alimtaka kwamba Jinwoo mwanangu twende pamoja.
진우야, 엄마하고 같이 가자, 응?
Jinwoo, twende na mama, twende pamoja na mimi. Mimi ni mama yako, twende tukaishi pamoja. Kwa alikuwa njia panda, amwache mama au amwache baba.
진우야.
Hii ni kumbukumbu anakumbuka tu leo baada ya baba kumtamkia neno zito ambalo limeenda kugusa moyo wake. Basi mama alipoona kijana amekataa kumsikiliza la nini, basi alichukua begi lake na kuondoka. Hivyo ndivyo alivyoweza kuachana na mheshimiwa Sanguki, na Sanguki akawa mwanamke mwingine. Sasa anakumbuka alijaribu kulikimbiza gari, hakutamani kabisa mama kuondoka nyumbani. Kwa alimwachaga mama aende, yeye akabaki na baba kipindi chote mpaka sasa amekuwa kijana mkubwa tu zaidi ya miaka 17. Sasa kwa nini leo baba anamuona mama yake si kitu? Anamfananisha na mama aliyemfukuzaga nyumbani. Ilimuuma sana. Na alikuwa tu na nia njema tu, alijaribu kumshauri mzee kwamba marafiki fulani sio wazuri, wana sifa mbaya, watakuharibia sifa. Mzee kampa tusi la ajabu.
느낌이 관건.
Sasa tuache hilo. Katika ile timu ya mipango sasa inashughulikia mipango balaa kuhusiana na
바닥 하중은 어느 정도지?
hilo jengo ambalo litajengwa. Ni kama li eneo likubwa ambapo kutajengwa shule, kutakuwa na uwanja wa mpira, kutajengwa mahoteli na vitu vingine.
될까?
Ile ramani inatakiwa kutengenezwa. Binti anaisimamia, miongoni mwa wasimamizi ni bibi ambaye ni Yona.
여기 메뉴판.
Wanataka kufanya kitu cha tofauti.
보나마나 똑같지 뭐. 써보자. 자,
Sasa kati waziri kuongea mambo, binti akaona kama vile anamchanganya, kuna akili yake ikawa imeenda mbali.
이건 거의 마무리되고 있고 강원도 적설량이 고려가 안 돼 있어서 설계상 보완
Kila kona gumzo ndo hilo.
그러니까 안 비서님이 야근하는 팀들
Hata jamaa alipokuwa na rafiki yake huyu sekretari wake, gumzo kubwa ndo hilo. Sekretari siku hizi anafurahishwa sana kampani jamaa aboeki. Anasema project bana tutaishinda. Tuna kwanza tukanye buzo.
것도 드시
Unakunywaga hiyo kitu mzee, mbona ulikuwa utumiagi pombe fulani za kienyeji? Jamaa alikuwa anatoa kamba, hiyo ni siri yangu mimi na wewe, sio kumwambia mtu sawa. Siri yangu mimi na wewe, kwamba hiyo kitu hiyo pombe natumia. Bwana mkubwa akacheka kweli. Sawa. Hiyo ni siri sawa. Hamna mtu anajua, ni wewe ndio unajua. Ngombe ndio. Teka akilini. Sasa mara asema Mheshimiwa Vice President, nilikuwa nakuja ofisini kwako, nafikiri ulishawahi kunipigia simu muda mrefu kidogo.
안녕하십니까?
Leo nimekuja tuonane. Ile appointment vipi? Sasa akumbuke ni nini kama sina muda kwa sasa, samahani, tutaonana wakati mwingine, appointment mpya.
되시면 다음에 뵙겠습니다.
Wakienda shida basi hamna shida, next time tutaonana wakati mwingine.
굉장히
Huyu jamaa vipi? Inaonekana yuko busy sana. Ni kwamba ajui aseme nini.
약속이라서요.
Ndio.
설계팀 직원들 안에 있습니다.
Nenda kule. Designer team iko kule inakusubiria. Sasa Ameingia zake ofisini. Ili ofisi yake. Kana mshangaa. Bosi mbona kama vile siku hizi ni tofauti sana? Yaani kwa vice versa. Binti amekuja baadaye amerudisha mwamvuli, nafikiri mwamvuli alipewa wakati ule. Anasema nime vice president yuko ofisini kwake. Nilikuwa nataka kurejesha mwamvuli. Akamwambia ametoka. Binti ikabidi amfuate. Samani.
무슨 일이?
Nini shida?
급한 얘기가 아니면
Sio dharura.
비서실.
Anasema nilikuwa nimerudisha ule mwamvuli ulikuwa umenipa.
고마웠습니다, 부사.
Niseme tu asante kwa ule mwamvuli ulimpatia.
그 말 하려고.
Kwa hiyo ndio hicho tu kimekuleta kuja kusema asante.
잠시만.
Bibi akamba naweza nikapata dakika hata chache za kuongea na wewe. Jamaa anavyompenda binti akamwambia usijali zipo.
사무실로 갈 걸 그랬나?
Vipi?
아니다.
Kwa sababu ofisini kwangu kuna wafanyakazi na watu wengine wengi wengi. Tutafute sehemu uko nafikiri tunatakiwa kwenda wapi?
전 어디
Binti asema popote tu kwangu ni sawa. Nataka tuongee. Basi akaagiza gari. Gari linaletwa tu chap.
타요.
Okay, ingia.
멀리 가는 건 좀
Binti asema sihitaji tuende mbali. Anaambia usiogope, sitakupeleka mbali. Ingia tu. Sio mbali. Basi hata hivyo akawa ameingia. Sasa wakati anaingia kwenye gari, wakati Jinwoo naye ana appointment na binti alishampigia simu kama nakumbuka kwamba anaomba akutane naye hapa jioni. Anakuta binti anaingia kwenye gari anatoka na bosi wake. Kwa Mungu wangu, ishapigwa bao nini hapa? Ba mkubwa anateseka kweli. Wakiwa kwenye gari binti amekaa tu kimya. Unapenda kula chakula gani?
들어가 봐야 돼서.
메뉴는
Tutarudi Makamba, usijali. Unapenda chakula gani? Japan, China, Korea, chakula cha namna gani unapenda?
이강주 씨한테 얘기 들었어요.
Anasema kuna kitu nilikisikia kutoka kwa Liganjung. Ingawa ni kweli lakini kidogo lilinichanganya.
혼란스러웠는데
Sasa kwa kweli ilinichanganya.
이제야 의문이 풀렸어요.
Naamini nikija kwako unaweza kupata mambo yakawa sawa kidogo.
좀 더 일찍 가족을 찾았더라면.
Kumbe familia kina Huni ilikuja kufahamika iliko.
네.
Kwa hilo nimepata furaha kubwa.
먹고 싶은 거 없어요?
Tuache, tutaongelea baadaye wakati wake bado. Unataka kula nini? Hujanijibu. Basi kweli wakaenda mahali wakapiga msosi.
왜 안 먹어요?
Kwa nini uli?
오빠하고 식성까지 닮으셨네요.
Anasema
오빠 만두를 제일 좋아했거든요.
kakaangu alikuwa upa alikuwa anapenda sana dumpling. Inaonekana unaipenda kweli hiyo. Chakula kile ambacho jamaa alikuwa anapenda sana kula sioni.
오빠 혼자 10인분 정도 먹고 배탈 나서 3일 동안 아무것도 못 먹었어요.
Binti anazungumzia habari za uzuri wa jamaa, mambo mazuri alikuwa akiyafanya.
이제 그러는 거예요.
Amekuwa naye kwa muda mrefu sana.
나 만두 먹으러 가자.
Akiwa na njaa tu anakula sa dumplings.
오빠가 다니던 경찰서 앞에 분식집이 있는데 거기가 오빠 단골이었어요.
Alikuwa pia anapenda kwenda kwenye hizi small restaurant ndogo ndogo. Ambaye samahani bana. Mimi sipendi tuongelea mambo. Hapendi hizo stories za zamani zamani zinamchanganya. Kumbuka yeye ndo huyo huyo.
오빠 아버지,
Kumbe hata babake na Sauni alikuwa ni polisi vile vile zamani.
오빠가 우리 집에 오던 날 경찰 배지를 갖고 있었거든요.
Maana siku ya kwanza Aoni alipokuja kwetu alikuja na kinembo fulani cha polisi.
갑자기 궁금해서요.
Ndio maana akawa amejiunga na polisi kupitia kinembo hicho.
맞아요.
Babangu.
역시
Baba yetu anambia ndio.
나
Haya, stories zimekuwa mingi mingi tu.
난
Nikwambie tu tena kwa mara nyingine, sijisikii comfortable
형 얘기 듣는 거
kama nitaendelea kusikiza hadithi.
그런
Hem, tubadilishe topic.
형 얘기하려고 애쓸 필요 없어요.
거기까진 생각 못했어요.
Binti anasema nafikiri kama vile tukiwa tukifikiri tuko pamoja
오빠 얘기를 듣고 싶어 하실 것 같아서.
다 시켰어요.
inatosha. Sisikii. Kula chakula kwanza kinapoa.
그죠?
Aise. Binti anakula tu basi, lakini ndo hivyo tena. Jamaa akimcheki anamsikitikia. Maana anajua jinsi ambavyo binti anateseka na kati yeye yuko hapo hapo. Da, lini atamaliza hichi kibarua? Maana ni kibarua kizito. Na hatima itakuwaje? Hatimaye hatima ya mahusiano yao itakuwa vipi? Basi baadaye ilibidi amrudishe binti. Walichukua kama lisali moja na oshe hivi. Sasa kumbe jamaa amekuja kwa sababu ana appointment naye alimpigia simu binti atakuja kumchukua jioni. Amesubiri we.
바래다 주셔서
Okay, asante kwa lift, nashukuru sana.
들어가요.
Akiingia ndani.
신혁아,
Mara akisema Shinyoka vipi? Si ni masela toka zamani anamjuaga ni Shinyoka, sio Shinyoka huyu. Ila amemzoeaga zoeaga tu. Anamwona kama ndezi. Sasa za muda mrefu jamaa wangu.
어쩐 일이야?
Kama mfuata nini hapa, mbona hatuna appointment mimi nayo saizi?
그 사람 만나.
Akaambia hamna, nimekuja kwa ajili ya huyu mfanyakazi wenu. Bibie vipi, mshamaliza kazi?
몇 시간쯤은 기다릴 각오로 왔는데
Natamani nipate masaa machache, nataka kuzungumza nawe chochote.
들어가 봐야 됩니다.
Binti ambaye hapana, niko kazini. Akaambia seboss, tafadhali Vice President, naomba ruksa ya kutoka na ubinti.
이 정도면 되는데.
Na mawili matatu nataka tuongee, kwa hivyo sidhani kama ninaweza nikaribu kazi kwa muda mfupi huu.
친구 앞에서 거절당하는 모습 보이면 곤란.
Sidhani kama unaweza kanikatalia.
저기 때면서
Jamaa, hamna shida, hamna shida. Kamruhusu. So kiroho safi ni kiroho upande. No way. Sasa akiendelea kung'ang'ania anaweza kagundulika siri. Ila roho ilimuuma kinyama. Gari kaondoka kwa hasira zote. Hata binti aliona kama vile jamaa amechukia. Sasa huyo naye anafuatilia fuatilia hapo nyuma achokagi. Kaenda mahali kapaki gari, roho inamuuma sana. Sija kacheza cheza kizembe, mwisho wa siku binti akapotea. Sijui itamuuma kwa kiasi gani. Anampenda na hataweza kupenda mwanamke mwingine kama huyu. Shamzoea sana katika maisha yake, ameishi naye kipindi kirefu, amekuwa naye. Kamzoea mno.
무슨 말씀?
Sasa binti baadaye akaambia, unasema kuna kitu nataka kuniambia. Sema.
나한테 관심 있어요? 신혁이하고 라이벌이 되는 건 반갑지 않은데.
정말 무리
Kuna kitu nataka nikueleze kuhusu, lakini kama nini hicho?
못 판단하고 함부로 말씀하시나
Ina maana huwezi kuongea kitu pasipo kufikiria. Sikiza.
분명히 전했고
Nataka uweke mambo yako wazi. Mimi ni mtu niliye busy sana. Usipende kunisumbua sumbua. Akaondoka jamaa akamfuata, subiri kidogo. Subiri.
기분 나빴다면 사과할게요.
Kama nimekukosea kwa haya niliyofanya naomba unisamehe.
틀려요, 이런 일이.
Ila kuna jambo ambalo linanisumbua, nimeona leo nikwambie. Kaambia kwa heri, sitakusikia.
왜요?
Nimeteseka vya kutosha.
두 번씩이나 거절당한 여자한테 기웃거리는
Sitaweza kuwa mwanaume mpuuzi kila mara kukuita, kuvunja tunavunja mawasiliano, vitu kama hivyo vinatokea tokea, sifiki lengo.
많이 고민했어요. 나란 여자 보일 수 있을까?
So nataka nikueleze kweli kwamba nakupenda sana.
황당하다는 거 알아요.
Nahisi kama vile nataka kuwa kichaa kwa ajili yako. Nachanganyikiwa, ndio maana nakuwa nakusumbua.
정진우 씨,
Akasikiliza Jinun, sikiliza nikwambie.
지워지질 않아.
Naomba tafadhali.
왜 그렇게 슬픈 얼굴이었는지.
Najisikia vibaya kusema hivi lakini sina budi, lazima niseme. Kwa sababu nakupenda. Ndio maana nimekuja kwako na kila mara nakuja. Ndio maana nakupigia simu kila mara.
근데
Kwa sababu nakupenda sana.
전 정진우
Akaambiwa sikiliza.
어떻게 생각하든 그건 나한테 별로 중요하지 않아요.
Jamaa anasema sihitaji haraka, naweza ukajichukulia tu muda wa kutosha ukafikiria kuhusu hilo kabla kunijibu.
그래서
Ukafikiria kabla kunijibu, sinijibu sasa hivi, ni mapema sana.
쉽지 않을 겁니다. 한 발짝만 다가와줘요.
Piga hatua nyingine chache zaidi kusogea karibu na mimi nilipo.
그 정도면 됩니다.
Tuendelee pamoja.
사랑하는 사람이 있어요.
Binti akaambia umekosea, kuna mtu nampenda.
정진우 씨 후회는 고맙게 생각합니다.
Asante kwa hilo, lakini pia sahau kuhusu hilo. Kuna mtu nampenda tayari, niko kwenye mahusiano, kwa hiyo sitaweza kuyavunja kwa ajili yako. Kama ndo hilo basi kata tamaa. Ach! Jamaa aliumia sana. Sasa jioni ya siku hiyo sasa babako Bonjundu appointment yake naye alishapigiwa simu kama nakumbuka mchana. Hakutana jamaa kwenye baa, kuna jambo anataka kumwambia, kumuuliza maswali mawili matatu kuhusu Sehun. Sasa amefika hapo jamaa anakaa kiogaoga, afande hii sehemu bana. Unaweza ukaingia na mshahara wako ukashangaa umeishia siku moja tu. Sasa inabidi uingie kwa makini, maana jamaa anachungulia chungulia. Anataka kusepa mara he. Jamaa kampita kama mjui. He. Kakaa pale kaagiza. Sasa hapo anaweza kuingia. Na hapa alikuwa anahofia mshahara usio ukapigwa chini, sio kaingia bila sababu. Anaingia kwa sababu maalum. Yuko kifamba anaweza kulipa bili zote. Sasa akamsogelea. Kwa nini jamaa amenipita na maana hajaniona samani? Jamaa anafunga kama mjui. Samani?
시 되시.
Bila shaka ndo Yushiok. Ah, Officer Kim Sonchol. Si ni wewe? Mbe, okay, nilikuwa nimekusahau. Ka.
아, 이제야 생각나네요.
Sasa nimekukumbuka. Unajua mara mwisho tulionana pale kwenye kampuni, si ndio eh?
예.
Ndio. Ndio bosi.
제가 미리 주문해놨습니다.
Nimeagiza hivi vinywaji kwa ajili yako, kwa unaweza kuendelea kutumia, sio na wasiwasi.
무슨 일로?
Labda nikuulize, umeniita kwa ajili ya nini?
같은데요.
Mimi nafikiri umeshajua, huna haja ya kuuliza swali.
쌍둥이 형인 걸 아셨으니까 절 찾아오시죠?
Ile siku tulipokutana mara kwanza ulinifananisha na marehemu Sihon, si ndio ndugu yangu? Sewini. Kammiminia kinywaji. Unajua kwa jinsi gani ambavyo mimi nafahamu kuhusu yeye?
그건 별로 중요한 일은 아니니까.
Kufahamu sana si muhimu zaidi.
우리 형 가장 가까운
Muhimu zaidi ni kwamba nataka kujua undani kuhusu huyo rafiki yako. Maana alikuwa rafiki yako.
예.
Ndio.
그럼 우리 형이 왜 죽었는지 그 이유도 가장 잘 아시겠네요.
Hebu niweke wazi, ilikuwaje akafa?
20년 동안 헤어져 있던 가족입니다.
Ingawa sisi tulitengana kwa kipindi cha miaka 20 yote, hatukujuana naye.
형이
Sasa kuja kusikia tu habari eti amekufa na alikuwa ni askari, na wewe ndio ulikuwa rafiki yake, hebu niambie, alikufaje? Ilikuwaje mpaka akapoteza maisha?
그 진실이 설령 추한 것이라도 김 형사님만은 분명 말씀해 주시리라 생각해서 뵙자고 했습니다.
미안합니다.
Bei jamaa akasema samahani.
전 하은이 친구 자격 없는 사람입니다.
Nikiwa kama rafiki yake na Sauni,
무슨 뜻입니까?
sijui niseme nini. Nini kwa namaanisha? Nini kwani? Anashindwa.
돕지
Anasema sikuweza kumsaidia kwa vyovyote vile, sikuweza kumsaidia.
해주지 못했습니다.
Na hakuna nilichoweza kufanya kwake. Sikuweza kumsaidia na hakuna nilichokifanya kwake.
죄송합니다.
Naomba niwe radhi kwa hilo.
그러고 보면 인간한테 인간,
Anasema unajua siku zote adui wa mtu ni watu. Watu ndio adui wa watu siku zote. Watu wengine huua watu na kupoteza matumaini ya watu,
세상 모든 게
lakini watu wengine huwasaidia waliokufa kulipiza visasi, kulipiza kisasi.
라사가고 또 누군가는 죽은 사람을 위해 일해야 하는 것.
Kaongea neno la mafumbo sana, likamshtua bwana kidogo. He, bwana ana maana gani? Haya basi, hata hivyo,
뭐라고 감사 인사를 드려야 될지.
huku bwana mkubwa afande kamishna yuko na mtu wake, mteja wake anayekulaga rushwa zake. Bwana, nashukuru sana mheshimiwa, jinsi ambavyo umenisaidia, kama sio sijui ningeweza kukamatwa. Sasa kumbe kuna tape recorder imewekwa kwenye mfuko wake, na sasa alivyopamiwa mamnyung'o alimwekea kitu fulani kwenye mfuko. Wao wanasikia kila kitu na rekodi. Na kiasi cha pesa ambacho bwana anataka kumpatia pale kinarekodiwa.
Anamshukuru sana kamishna kwa jinsi walivyomsaidia, la sivyo angelipotelea kabisa jela mazima.
한테도 절대 발설해서는 안 됩니다.
Aha. Basi akampigia simu jamaa, kazi safi, na baba nashukuru. Mambo yameenda poa. Sasa kamishna mambo yake yameisha. Tayari kashamkamata na ushahidi wa sauti. Rushwa anazokulaga, ana bahati. Baba uko na eti nini? Mapacha. Sioni na ana pacha wake.
그러니까 우리 하은
Walikuwa ni mapacha eh? Si ndio?
어?
네.
Binti anambia ndio.
만나봤어?
Na huyo pacha wake ndo vice president wa kampuni yako unayofanya kazi, si ndio?
만나봤을 거 아니야.
Sasa unifanyie mpango nimuone kiu iishe.
그래, 정말
Wanafanana corporate, ndio? Ambaye wanafanana kabisa.
성격도?
Kabisa kabisa. Ambaye ndio.
그거
Ila kuna tofauti kidogo lakini sio sana.
아니, 근데 그 사람 우리 집에 온다 소리 안 해?
Ina maana hataki hata kutuona kutujua sisi. Anasema sina hakika.
당연히 와보는 게
Huna hakika sasa ndo nini wewe?
근데 너 괜찮겠어?
Lakini ulikuwa sawa baada ya kumuona. Kwa nini unamaanisha nini? Kama baada ya kumfanisha na Seuni si uliumia sana moyoni ukaona huyu jamaa amerudi uhai ni tena.
네.
Si lazima utakuwa unaumia.
익숙해지면 괜찮아질 거야.
Ah, binti anasema ina shida usijali. Haya sasa tuache hilo. Mtaalam karudi nyumbani kwao. Guta baba naye ndo anajiandaa andaa hivyo anatoka na asubuhi.
학교까지 바래다 주고 갈게요, 제가.
Anasema nataka nimpatie mdogo wangu lift ya kwenda shuleni, yule mdogo wake Kenisha.
됐네요.
Okay.
다녀오겠습니다.
Okay, basi tutaonana baadaye.
조심하고
예.
Mama anambia nakutakia safari njema, naambia sawa. Eti baba kaka ni mgonjwa eh?
기다려, 어서 가.
Wewe nenda bana shoka.
갈게요.
Okay, bye bye. Binti hajawahi kupewaga lift ni yule kaka wa mwanzo. Sasa anashangaa mbona ananipenda hivi.
많이 활달해졌어.
Ambaye Shoki sasa amesikiza ambalika kweli. Kabalika mno. Fanya mambo tofauti tofauti, amejiongeza.
초대하고 싶은데.
Ila kuna mwaliko, kuna mtu tumempa mwaliko atakuja pa nyumbani nafikiri jioni ya leo.
판 기념에
Mwanamke ambaye alimsaidiaga mtoto wetu kipindi kile alipodondoka kwenye pool. Kama unakumbuka mwanzo wa picha hivyo. Sasa mzee anamkumbusha kwamba huyu binti wanamuita Yona amemwalika kwa atakuja hapa nyumbani. Sasa ndio hivyo, tuache hilo. Sasa upande wa pili, kwa kitengo kinachohusika na masuala ya kudhibiti rushwa, wakali tu tap record ambaye inaonyesha ushahidi wa wazi kwamba mheshimiwa kamishna yule wa kituo cha polisi anahusika na ulaji wa rushwa mara kwa mara.
막았겠습니까?
Ushahidi umeletwa hapa.
것이 구속될 판이었는데 다시 한번 감사드립니다. 아닙니다.
Kaisikiliza vizuri, udhibitisho umefika vizuri. Wakati huo babako mzee mzima Bonjio anakaa na waza tu, bado anazidi kuumiza kichwa.
죽은 사람을 위해
Watu wengine hufanya kazi kwa ajili ya kuwalipizia watu waliokufa visasi.
들었던 소리.
Hii sauti kama naijua na haya maneno kama nimeshawahi kuyazoea. Unajua kama mtu una tabia usemi wako fulani unauzoea kuusema mara kwa mara ndo huo. Akawa nawaza ameshasikia wapi usemi huo. Wakati huo pale pale taarifa zinakuja sasa, kuna jamaa anaitwa Park Sanchul ndo anasadikika ndo mtu alihusika na kifo cha Seo. Kwa sababu kabla hapo walikuwa na ugomvi na Seo. Park Sanchul ambaye ni msimamizi wa genge moja hivi.
살해 동기가 뭔데요?
서형사가
Sasa kumbuka Bonjio unajua muhusika ni Donchan. Sasa hapa wanashangaa eti polisi wamepata vidhibitisho kwamba ni mtu mwingine tofauti na muhusika na kifo cha Seo. Akajua itakuwa ni game hii.
애들 잖아 왜?
Anaitwa Sanchol. Uongo mkubwa, puzi mkubwa.
이거는 뭐야?
Inawezekanaje kitu kama hichi?
믿을 수가 없습니다.
나도 그렇긴 한.
Alijua alifanya hivi ni nani.
많이 제보대로 박상
Ndio hivyo sasa, kila kitu kiko wazi. Huyu mtu anatakiwa kamatwe ili ahojiwe vizuri, atupe maelezo. Kajua upuzi aliofanya hivi ni Dongchan. Sasa alikasirika. Sanchol, mbona mimi inanichanganya? Sanchol wapi na wapi na Seo? Paka amuue. Na ule ni muuni tu wa kawaida wa mtaani huyu jamaa. Sasa kati Donchan yuko zake ofisini kwake anacheza cheza tu.
수저 하나만 더 넣으니까
Nasema ishagundua njia pekee ya kusolve tatizo. Paka hapo hii kesi haitanisumbua. Mara jamaa ameingia, mwanaharamu huyu. Kazuia cha penta mzee. Mwachie, mwachie.
그지?
Huyu ni rafiki yangu bana, huwezi kumzuia hivyo bana. Mwachie, amekuja kunisalimia. Haya. Anajuaga jamani boya wake.
어쩐 일이신가?
Okay, niambie shida nini? Anaambia mpuzi mkubwa, nini ulichokifanya?
뭐 때문에 이렇게 화가 나셨나?
Kama nini? Nini wewe kipi hapa unakiona kigeni? Hey! Sikachoma hapo wewe tulia.
말해. 한을 죽인 건
Wewe ndo muuaji umemuua Sauni.
내가 다 불어버리면 김형사는 어떻게 되는 건데?
Ndio kama nimefanya. Wewe je?
상관없어.
Sitataka kujua.
김형사야 상관없을지 모르지만
Na kama ndivyo una ushahidi wote.
어머니는 어떻게 하나?
Fikiria kuhusu mama yako kule, tulimsaidia watu kufanya bure. Kuna jinsi ambavyo unao pia ulihusika kwenye ya mauaji Seun.
날 사형대로 보내고 싶으면 증거를 찾아야.
Sasa nataka unipe ushahidi wa kuthibitisha mimi nimeua.
그건 증거가 안 돼.
Utasema kamba ni ngumu, siwezi kusema.
방법은 얼마든지 많은데.
Kuna njia nyingi za mimi kutoka kwenye kesi.
그래.
Nyingi tu. Yaani nazo njia kibao za mimi kuescape hii kesi.
이러고 있지 말고.
Usipoteze muda wako bure. Tafuta kitu kingine ambacho unaweza kukitumia cha kunibana. Na kuidwa tulia. Cha kelele. Kesi inahamishwa kutoka Donchane kapewa kabambikizwa mtu mwingine. Sasa ubinti ambaye ni mwandishi wa habari
서형사님 살해범이란 증거까지 있는 거예요?
anaambiwa na polisi hizo habari kwamba eti Sanchol ndo kahusika. Anasema mna ushahidi wa kutosha kwamba Park Sanchol ndo kahusika na kifo cha Sehun? Wanasema hatuna uhakika.
정확히 알겠지만
Hii Sanchol ni mtu ambaye anajulikana ni muuni tu, ila pengine hana hatia kwenye hilo. Ni habari zisizoaminika. Sasa kata natoka kituo cha polisi anashangaa anti-corruption umepita spidi hatari. Sasa wakaingia paka kwenye ofisi ya mkuu wakavunja draw moja kwa moja, yakatolewa maboksi kadhaa. Ucheke kule ndani mzee, zile boksi ziko noti zimejaa. Rushwa ambayo tayari mheshimiwa alishazipokea. Tayari habari ya kamishna imeishilia mbali. Jamaa anacheka kwenye picha, tunajua sasa wewe mambo yako umekwenda. Anadondosha one by one, moja baada mwingine. Huyu alisababisha akakosa kazi, alisababisha hata kutaka kufa kwake, mchezo muungua. Ana pesa ndefu, eti kwa sasa yuko zake, yuko supermarket nini na mtoto anacheka, anafurahi nini, anunua vitu vingi, anashangaa polisi. Kitengo cha kudhibiti rushwa, anti corruption. Sasa moja kwa moja akakamatwa. Atakwenda kujibu shtaka mbele. Ushahidi, vidhibiti, kila kitu vipo, mchezo muungua. Picha na sauti. Habari yake imekwisha. Anaichoma ile picha, manake mzee amekwisha. Sasa what next? Nani anafuata?
테이프?
네.
Habari zikamfikia Donchani huko kwamba sema mheshimiwa kamishna amekamatwa. Ushahidi mkubwa ni tepu. Tepu.
그 친구는 그런 짓을 할 위인이 못돼.
Se, walishangaa.
누굴까?
Na ni nani huyu?
강혁 오빠 살해 용의자를
Sasa binti yuko baadaye amekuja kuleta taarifa kwa jamaa. Besti yake tushijoki.
박상철이라고 얼마 전에 검거된 연합 상
Wanasema kifo cha Seo kimesababishwa na mtu mmoja anaitwa Sanchol ambaye anamiliki genge moja mtaani la wauni wanajiita Gang Kesto.
오빠 굳건히 믿고 있어. 절대 그럴 리가
Lakini wengi wanasema si kweli, hawaamini kama ndivyo.
뭔지 모르겠어. 수수께끼 같은 편지도 그렇고.
Inaonekana kuna siri kubwa sana kwenye kifo cha huyu jamaa.
일단 최동찬이라는 사람부터 만나봐야겠어.
최동찬?
Nataka nikakutana na Donchan. Chang Donchan. Chang Donchan.
강혁 오빠랑 같이 살던 이름은
Nasikia kabla hapo walikuwa na kaugomvi, yani kesi ilikuwa ikimuhusu na alikuwa ni shahidi wa kifo cha, alikuwa anamjua Danshiki marehemu. Seo alikuwa akimfuatilia. Sasa nafikiri
서훈아. 아무튼 은하 씨 말로는 강혁 오빠가 최동찬이라는 사람을
binti alieleza kwamba Gongyoke alikuwa akimfuatilia Donchan sana. Sasa nataka nianzie hapo.
하고 있고.
Jamaa anaambiwa chimba kwa kina, mambo yote yatakwenda kuwa smart.
어쨌든 이 사건 걸리는 게 많은 건 사실이야. 생각보다
Hii kesi ina njia nyingi sana. Kwa paka kujua ni wapi na ni ipi sahihi, inakuwa ni hatari kubwa kweli.
나도 이사
Kamba wewe songa mbele, ukweli wa mambo utaujua uko mbele.
들어가 봐야겠다.
Tunaweza tukaondoka hapa.
온 사람 저녁도 안 사주고 보내.
Sasa mimi nimekuja naongea na watu nikaribishe nipate dina nini, akaambia kwa sasa nitakuwa busy siku nyingine. Binti anajikuta tu siku hizi anahamu kaa na huyu jamaa, make ni mcheshi nini, anampa raha tofauti na ule.
나
Anampenda taratibu. Siku nyingine nitakualika ukalewa. Sasa kwa anatoka pale mahali fulani tu watu wanapenda kupumzika.
한복판에 이런 공원이 있다는 게 오늘 무지하게 고맙네.
Mji wetu na sehemu nzuri ya kupaki. Mara kuna jamaa mmoja anakuja na basikeli huko mzee. Hey!
Jamaa kamvuta mzee kidogo angegongwa na baskeli. Kamkumbatia. Bale pale binti hisia fulani zikaama chap. Kuna spiringi zikadondoka mzee changle changle. Kapoteza mwelekeo wa fahamu zake. Ha!
아, 정말.
Mpuzi mkubwa, ina maana hujaona njia kwa unataka kutugonga huku muone. Haisaidii. Mtaalamu akasepa zake. Lakini binti kuna kitu. Sasa kuna kitu anaambukizwa taratibu. Yesu alikuwa mpendagi yule jamaa. Sasa huyu jamaa ana triki nyingi huyu kuliko ni mjanja wa mjini. Sasa tunakuja kwa Bonju, bado wanaumiza kichwa.
이제 오세요.
Ulikuwa wapi muda wote mpuzi, unapigwa simu hata upokei?
서장님 얘기 들으셨어요?
Umesikia kuhusu habari ya Chief Seo? Chief Heo. Hivyo amekamatwa.
체포영장 떨어졌어.
Amekamatwa kwa anahusishwa na kashfa za rushwa.
김 사장 대화가 녹음된 한테 배달
Kupitia audio tape ni ushahidi tosha. Sasa amekamatwa. Audio tape ndio, audio tape.
이상하지 않아요?
Sasa yuko vizuri kabisa na sasa amekamatwa. Lakini usimueleze Liganju kwa sasa.
저랑 먹자니까.
Sasa siku hiyo kile kitengo maalum cha designer kwenye kampuni anakofanya kazi bibi Yona. Walikuwa wanataka kwenda kutafuta chakula cha mchana. Wanawaza wakale chakula gani? Kampani moja inayofanya kazi. Tunapendana kweli. Mzee ndo msimamizi.
어? 부사장님이시네?
Mara wanashangaa vice president naye anaingia mchana huo. Hello.
뭘 하는 길인데 같이 가시죠.
Tunakwenda kupata chakula kidogo. Nafikiri ilikuwa ni dina, chakula cha jioni. Akamwambia shida yenyewe nendeni tu. Kampita pale vap. Haya.
자, 갑시다.
Tendeni basi jamani tukapata chakula cha jioni afu tutarudi. Kazi unapiga mpaka usiku. Sasa mtaalamu alipojua binti kwa sasa hivi atakuwa ameenda kupata msosi, ajua kula mpaka kumaliza, sio chini ya lisali moja na dakika kadhaa. Akapata hamu ya kuingia kwenye ofisi ya binti. Kwa ameingia kwenye ofisi ya bibie Yona. Kuta kuna picha iko pale alopigaga nayo walipokuwa vijana wadogo sana kipindi kile. Mwanzo wa mahusiano yao. Haya sasa. Viko vitu vingi vingi tu viko pale jamaa. Akakaa kwenye kile kiti cha binti. At least ataendelee ku refresh mind. Tulize kiu. Sasa kuna nyimbo akaimba, nyimbo aliyosimama amezoea. Binti anasikia nyimbo. Mwana jamaa anaimba nyimbo ya marehemu yule yule. Kama umefanana na sura kila kitu, naona mpaka hisia na hata nyimbo alizokuwa anapenda. Endelea kunguruma tu jijua binti yuko. Mara kakuta mifumo ile kushtuka tu. Yaani mpaka hapo unaweza ukagundulika kirahisi tu. Sasa sijui itakuwaje. Binti amemfuma. Atagundua au la, na akigundua itakuwaje? Kumbuka kitu na kitu Resurrections. Hii ni sehemu ya 10, hatimaye sehemu ya 11 tunaunganisha sasa hivi ili twende sambamba zaidi.
얼마 전에 타살됐는데.